Utafiti uliofanywa hivi majuzi unaashiria kwamba kaunti za pwani zinaongoza kwa mimba za mapema, asilimia kubwa ya hawa wakizaliwa na wasichana chini ya umri wa miaka 20. Mjini Mombasa pekee, asilimia 46 wanapofikisha umri wa miaka 20 tayari watakuwa wamejifungua.
We are seeing pregnancies as early as 12 years. A 12-year-old, you can imagine a 12-year-old mother. And this is what we're having in Kaloleni. Actually, we find that almost 30% of deliveries are people who are below 18 years.
Ni swala ambalo linazidi kuibua hofu, kwani katika maeneo ya mashinani pwani mwa Kenya huduma za afya ni nadra na zinapopatikana haziafikiki kwa wanaoishi mbali. Hivyo wanawake wengi wajawazito hawapati huduma inayofaa kabla na hata baada ya kujifungua, wakitegemea wakunga kujifungua, maisha yao na watoto wao ikiwa hatarini kila wakati.
We are losing so many mothers. For example, the last financial year, we lost 11 of them. That is an absolute number in the health facilities, those ones who came from home. But most of them do come when it's a bit too late. Too late, too late, too late for us to do anything.
Mradi wa kujifungua kwa wasichana chini ya umri wa miaka 20 umezinduliwa katika hospitali ya Mtakatifu Luka katika eneo la Kaloleni, kaunti ya Kilifi. Mradi huu ukilenga kuwaelimisha kuhusu mbinu za kupanga uzazi pamoja na kutoa huduma za kujifungua.
They became pregnant when they were not ready to be mothers. And this poses a very big challenge to the young mothers because they literally do not know what to do with the pregnancy. And when it comes to the time for delivery, they will always try to avoid going to be delivered at a facility where older women are being delivered.
Ni mradi unaofadhiliwa na wakfu wa Ujerumani na utaendelea kwa miaka 3 ijayo na huenda ukapunguza idadi ya vifo vya watoto na kina mama katika maeneo haya. Esther Kahumbi, KTN Leo, Mombasa.